Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu DIAMOND Platnumz, pia vile vile inamuhusu mrembo kutoka Ghana anayekwenda kwa jina la Fantana. Bwana, mambo yamekuwa ni moto na issue imekuwa ni nzito kutokana na kwamba DIAMOND Platnumz bwana anaonekana kabisa kwamba sasa hivi bwana anashobokewa to the maximum na huyu mwanadada. Umeona bwana, namaanisha kwamba huyu Fantana amekuwa very smart. Umeona? Ukizingatia kwamba Fantana yeye ni celebrity, ni msanii kutoka kule Ghana, na ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba DIAMOND Platnumz bwana akiwaga karibu na mwanadada yoyote yule, yule mwanadada lazima apate umaarufu haraka iwezekanavyo. Ndio maana hata hao watu ambao wako karibu na DIAMOND wote wanakuwa maarufu. Umeona? Kwa sababu ukiangalia peji za ndugu wa DIAMOND Platnumz zote ni peji kubwa hapa Tanzania kwenye upande wa Instagram. Hata watu ambao wanamkubali tu kumsupport DIAMOND Platnumz wenyewe nao pia wana peji kubwa kweli kweli huko Instagram. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko very powerful. So in social media, umeona? So kitu ambacho tumekinotice ni kwamba huyu Fantana ameligundua hilo na ameamua sasa akomalie umomo, kwa sababu ugomvi ulianzia kipindi kile DIAMOND Platnumz alivyombusu Fantana, ambapo hii ilikuwa katika show ya Netflix, alafu Zari akajaga akamind kule Netflix, lakini hakuishia kule, akajaga pia akaleta huo ugomvi mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Fantana hapo ndipo alipotrend. Umeona watu wengi sana hapa wakaanza kufahamu, wakawa wanatamani sana kumjua Fantana ni nani, mrembo ambaye amenyonyana mate na DIAMOND Platnumz Netflix huko South Africa na vitu vingine kama hivyo. So Fantana akapata follower chap chap. Umeona? Fantana bwana akapata follower chap chap. Sasa baada ya Fantana kupata wale follower bwana, ni kwamba hivi karibuni kuna bajaji nilizungumza katika video iliyopita kwamba kuna Watanzania wameshaanza kumkubali Fantana kama shemeji yao, kiasi kwamba mpaka kwenye hizi bajaji unakuta picha ya DIAMOND Platnumz imebandikwa na picha ya Fantana. Sasa kuna bajaji moja imebandikwa picha hizo za DIAMOND na Fantana nyuma. Sasa ile bajaji ni kwamba imepigwa picha alafu zile picha zimesambaa huko mitandaoni, na moja kwa moja Fantana bwana akajaga aka comment akaandika ai, alafu akatembea yani katika moja kati ya peji za udaku za hapa Tanzania, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Fantana ameanza kuwa karibu pia na Watanzania kwa sababu anafuatilia kila kitu ambacho kinapostiwa kumuhusu yeye, na alipoona hiyo picha ya kwake yeye na DIAMOND ikiwa imebandikwa kwenye bajaji, naona alifurahishwa na hicho kitu. Sasa hii ni njia nzuri ya yeye kupata umaarufu zaidi, na yeye mwenyewe anafahamu hilo na ndo amezidi kucapitalize kwenye hilo swala, kwa sababu hata siku hii ya leo, siku ya jana jioni, ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana alishare picha mpya katika kurasa wake wa Instagram, na hizo picha bwana zilikuwa zinamuonyesha akiwa yuko behind the scene anashuti video nyingine mpya kabisa. Sasa katika zile picha ni kwamba Fantana bwana, kwanza kabisa tukaona Fantana amemfollow DIAMOND Platnumz chap chap. Ilikuwa ni moja kati ya story ambazo pia tulizizungumza, lakini katika hizi picha mpya ambazo DIAMOND ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, ni kwamba Fantana naye amekuja kucomment pale chini. Katika comment pale Fantana naye pia amekuja amecomment, alafu tumeona kabisa kwamba kuna blue tick kadhaa pale. Moja ni ya Baba Levo amemjibu pale, amemjibu DIAMOND Black Soldier baada ya kumuona kwamba amevaa nguo nyeusi, lakini pia vile vile huyu Fantana naye pia alikuja akaandika yes papi. Umeona? Yes papi. Umeona? Yani kama vile amekuja kum shobo. Yani tunaweza kusema tu yani kwa lugha fupi ni kwamba amekuja kuleta shobo kwa DIAMOND Platnumz. Na comment ya Fantana bwana imepata like nyingi kweli kweli, like takriban 1800. Umeona? Lakini kitu ambacho unakifahamu ni ulikuwa ukifahamu ni kwamba Wabongo bwana wamempitisha Fantana. Wabongo wamemkubali. Umeona? Wabongo wamemkubali Fantana 100% kama shemeji yao. Na hapa katika comment hapa tunaona kuna watu hapa wamecomment wifi, shemeji na nini na vitu vingine kama hivyo. Katika hii comment ya Fantana hii ya yes papi na maemoji ya makopa kopa nini, kuna mtu hapa ameandika kwamba, kuna mtu hapa anaitwa Martha ameandika wifi, kama muita hivyo Fantana. Kuna mtu anasema wifi kama wifi, huyo ni Doreen Minja. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, bwana papi tena. Kweli mambo ni moto. Kuna mtu anasema bwana asante sana wifi. Kuna mkali wenu hapa naye pia amekuja amecomment hapa ameandika kwamba mzalie kaka basi na wewe, ameandika hivyo yani kwamba huyu Fantana amzalie DIAMOND Platnumz. Okay, Nuru Ali amekuja ameandika kwamba wifi wa mchongo sana, pumbavu zako wewe, jinga kabisa, utukome. Waga amekuja kumchamba. So hivyo ndivyo wabongo walivyo bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Feza Last amesema kwamba DIAMOND Platnumz bwana, sisi tunakushauri ujitahidi umpe mimba huyu binti naye pia tuwe na mtoto Ghana huko.
Okay, kwa mtu anasema let me tell you something, Diamond is not in love with you, stop wasting your time. In fact he is playing with you. Chuma hicho. Yaani huyu amekuja kumchamba Fantana kwa Kiingereza kwamba Fantana aache masiara, asije akajisahau kwamba Diamond Platnumz wala hana mapenzi naye, anacheza naye tu. Hivyo ndo alivyoandika. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana shobo kwa Kiingereza nini jamani? Ameandika hivyo huyo Irene amekuja kuuliza, anatamani ya comment shobo lakini hajui hilo neno la shobo kwa Kiingereza ana comment vipi, so amekuja kuuliza akiwa anamaanisha kwamba hapa Fantana anachokifanya ni shobo. Okay, Jenita Twins amesema kwamba bwana, kiukweli ukileta shobo kama hizo sisi wabongo tunakulaga. Hatujui kukaa, yani weka akilini kabisa, huyo mtoto wa Bongo Dar es Salaam tena Tandale, subiri uone. Ameandika hivyo. Okay, yani akiwa anamaanisha kwamba ni kitu ambacho Fantana hajui ni kwamba akileta shobo kama hizi watoto wa Bongo bwana huwaga wanapita. Okay, kuna mtu hapa ameandika kwamba my sister in law, ameandika hivyo. Huyo anaitwa Naima Ali ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, you said Diamond is not even in your top 5 but you are chasing him, be humble Fantana. Mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hujui English, tatizo huwezi kuelewa ulichoongea. Kwa mtu amesema kwamba we want you to have a baby with Diamond Platnumz. Huyo anaitwa Joe Boy ameandika hivyo kwamba yeye anataka Fantana azae na Diamond. Wabongo bwana wamemsaliti ZUCHU. Wabongo wamemsaliti ZUCHU. Do you know ZUCHU's husband? Do you know ZUCHU is her husband? Kaa mbali. Huyo anaitwa Pendo amekuja kuandika hivyo kwamba amekuja ku replay comment ya Fantana kwamba unamjua ZUCHU, ZUCHU huyu ni mumewe. Kaa mbali. So ni kwamba ndio maana nilikuwa nataka kusema kwamba katika hizi comment zote nimekutana na comment moja tu ambayo inamhusu watu wanamzungumzia ZUCHU hapa, kwa sababu hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana, inaonyesha kabisa kwamba wabongo inakuwaje tena wanamsaliti ZUCHU dada yao wa Kitanzania na wanaanza kumfagilia Fantana kwa Diamond Platnumz. Kwa nini imekuwa hivi? Lakini hatujui kwa nini wabongo wametokea kumkubali Fantana. Ila ngoja tuone nini kitatokea huko mbeleni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na kuna page pia vile vile zimeripoti kuhusiana na hilo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, habari ya leo ni kwamba Fantana bwana ameenda kucomment kwenye posti ya mpenzi wake Diamond Platnumz. Kiufupi ni kwamba page alizowahi kucomment Bongo ni mbili tu. Okay, huyo amekuja kujifagilia. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja kuandika kwa urefu kabisa, amesema kwamba bwana, muonekano mpya wa Diamond Platnumz umemkosha Fantana na umeonekana kumvutia na yeye pia na anayetajwa kuwa ni mpenzi wake mrembo kutoka mwenye shepu matata kutoka huko Ghana, Fantana, huku mjadala ukiwa kwenye comment yake aliyoiacha kwenye peji ya Diamond Platnumz na kuacha emoji za makopakopa. So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.